Kikosi cha Yanga Sports Club kikiongozwa na golikipa Djigui Diarra kimewasili hivi sasa Dubai na hapa kitapumzika kwa ajili ya kuanza safari ya hapo siku ya kesho kurejea nyumbani Dar es Salaam Tanzania kesho asubuhi na kuweza kutarajia kufika katika ardhi ya Tanzania katika uwanja Julius Kambarage Nyerere International Airport pale Terminal 3 majira ya saa 7 kamili mchana, na NIYAKO TV tutakuwepo pale kuweza kukupa update the way Yanga watakavyopokelewa pamoja na mashabiki wao. Lakini hivi sasa kikosi cha Yanga kimefika salama Dubai na kitapumzika hapa kabla ya kuanza safari yake ya kurejea Dar es Salaam Tanzania hapo siku ya kesho ya Novemba 30 mwezi wa 11 mwaka 2025, akitokea kule nchini Algeria mara baada ya kutoka sare dhidi ya JS Kabylie kaza hatua makundi ligi ya barani Afrika, na mchezo huo ama mchezo wao wa kwanza waliweza kupata matokeo, lakini mchezo huo wa pili wameweza kutoa sare, na mechi nne ambazo zimebaki mbele yao wamesema watafanya vizuri kuhakikisha wanasonga katika hatua inayofuata ya robo fainali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kikosi kizima tayari kimewasili salama Dubai muda huu na kitapumzika hapa Dubai kabla ya kuanza safari ya kurejea Dar es Salaam Tanzania hapo siku ya kesho. Ni siku ya Jumapili ya Novemba 30 mwaka 2025. Hii ni NIYAKO TV, usiache kusubscribe wa channel, lakini pia tufollow pamoja na TikTok kwa moja la NIYAKO TV, na msafara mzima muongozwa na semaji la mpira. Semaji huyo akijiita Ali Shabani Kamwe. Mimi naitwa Official Muta Msanaji, Instagram na inapatikana kama Official Muta Msanaji.